Wito huo umetolewa na Mkurugenzi wa Rasilimali Watu na Utawala ZRA Zanzibar, Seif Suleiman Ali, katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kiutendaji watumishi wa ZRA Pemba huko ofisini kwao Gombani Chake Chake. Amesema mafunzo hayo yamelenga kuongeza ufanisi kwa watendaji hao na kuweza kuwahudumia walipa kodi kwa ufanisi.
Tunazungumzia masuala ya return, how to submit return effectively kwa walipa kodi. Tunazungumzia masuala ya usajili, tunazungumza masuala ya audit, taaluma na mambo tofauti ya kuzingatia ili kuhakikisha kwamba hawa walipa kodi tunawahudumia kwa ufanisi ambao unaokusudiwa pamoja na kuwapa huduma bora. Lakini leo ilikuwa ni zamu ya kuhakikisha kwamba taratibu hizi za utumishi, kwamba wafanyakazi kujua haki zao, wafanyakazi kujua wajibu wao.
Aidha, mkurugenzi huyo ametoa wito kwa watumishi hao kuyatumia mafunzo katika kazi zao.
Na waasa tutumie hivi, na mtu anapokwama kiutendaji basi ni vizuri hizi fursa zipo, na mara kwa mara tumeweka milango wazi kwa ajili ya kuzitumia siku kama hizi kuweza kufahamishana masuala ya kiutendaji ili kuweza kupata uweledi au kuimarisha uweledi wetu.
Naye kwa upande wake meneja utawala wa ZRA Pemba, Abedi Omar Salum, amesema mafunzo hayo yatawezesha wafanyakazi hao kujua haki na wajibu wao.
Watendaji wetu wa ZRA Pemba ili waweze kufahamu vyema taratibu za utumishi wa umma. Tuna waajiriwa wapya walikuwa hawajapata haya mafunzo, likely itakuwa walikuwa hawajui taratibu za utumishi wa umma, za mambo mengi kabisa yanayohusiana na taratibu za utumishi wa umma. Kwa hiyo watajua sasa haki zao, wajibu wao, lakini pia wafanye kazi kwa mujibu wa taratibu na miongozo ya utumishi wa umma.
Wakizungumzia mafunzo hayo, baadhi ya wafanyakazi wa ZRA Pemba wameshukuru kwa ofisi yao kuwapatia mafunzo hayo kwani ni muhimu kwao.
Tunapokea vizuri, na kwa wale ambao yote tumefahamishwa au tumefundishwa kwa siku ya leo, basi tunaamini tunahakikishia uongozi kwamba tutaenda kufanyia kazi ili taasisi yetu izidi kutoa huduma bora kwa wafanyabiashara na walipa kodi wetu wa Zanzibar. Tunahakikisha.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.